Asante Bwana, asante Mfalme. Ningependa tu kuomba ya kwamba tukaweze tu kuinamisha vichwa vyetu chini na tukaweze kutafakari ukuu wa Bwana katika maisha yetu. Kuna mambo Mungu ametutendea ambapo mchana huo ama adhuhuri ya leo, kama si Mungu, sijui kama kuna mambo mengine ingefanyika katika maisha yetu. Kuna watu tunaishi kwa sababu Mungu amependezwa tuishi leo. Mipango ya adui haikuwa ya kwamba tuishi. Kuna watu tuko jinsi tulivyo kwa sababu Mungu amependezwa. Ni kibali cha Mungu ndicho kimefanya tuwe jinsi tulivyo wengine wetu. Shetani alikuwa amepanga mambo maovu juu ya maisha yetu, lakini neema ya Bwana imetuzingira, imetubariki, imetufanikisha. Nataka uchukue dakika moja, fikiria tu ukuu wa Bwana katika maisha yako. Usiangalie jirani yako, usiangalie mtu ambaye yuko karibu na wewe, ila inamisha kichwa chako wewe mwenyewe, fikiria tu, kama leo hii si Mungu amekuwa upande wako, ungelikuwa wapi? Kama sio neema yake, ungeliitwa jina gani? Huenda ungekuwa chokora, huenda ungeokota makaratasi pale barabarani, ungelikuwa kwa fridge asubuhi ya leo, ungekuwa mochari, wengine tungekuwa hospitali. Wale ambao wamelazwa si wazuri kutuliko. Mungu ni mwema kwetu. Mungu ni mwema kwetu. Mungu ni mwema kwetu. Jehova ametuonyesha upendeleo wa hali ya juu. Ametupendelea zaidi. Mungu ametupendelea zaidi. Mungu ametupendelea zaidi. Upendo ukichukulia kawaida jinsi ulivyo, utakuwa umetoka katika njia ya Bwana. Sio jambo la kawaida sisi kuwa jinsi tulivyo. Hakika imegharimu Mungu neema na kibali. Ni kibali ambacho tumepata tu kwa Mungu, hatukustahili. Sisi ni watu wengine wetu tumesaidiwa na Mungu. Mungu hangelikuwa upande wetu, majina ambayo tuko nayo wengine hatungekuwa nayo. Kazi ambazo tuko nazo wengine hatungekuwa nazo. Asante Mungu. Inua tu mkono wako juu, mwambie Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante kwa sababu ya wema. Asante Jehova kwa jinsi nilivyo. Ningekufa barabarani, Mungu umenisaidia. Kwa imepangwa gari liniue, lakini Mungu kasimama. Kwa imepangwa pikipiki nigonge nife, lakini Bwana ukasimama. Kwa nikufe na magonjwa mengine hayana tiba, Mungu kanionekania. Bwana umekuwa upande wangu, umekuwa upande wangu Jehova. Kanisa hili halikuwa liwe hapa, lakini Bwana kwa kibali chako, God, you have favored us. Thank you for your favor. Thank you for the grace that you've shown unto us. Thank you, Jehovah. Thank you, Ebenezer. Thank you, El Shaddai. In Jesus' name we have prayed. Can we celebrate Jesus once again? We can do it better than that. Can we also celebrate our spiritual parents this morning in the name of Jesus? Amen. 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 I want also you celebrate yourself. You are more important person. Wewe ni mtu wa dhamana. You are more important. Can you celebrate yourself in a special way? Amen. Can you greet one or two people as you welcome Jamani. Amen. God is good all the time. The nature of God is goodness. Amen. Amen. On my behalf, sitafika pale lakini salamia mtu kwa niaba yangu. Mwambie anapendeza. Usimwambie wewe umesema, ambia pastor amesema unapendeza. Najua umekaa na yeye hapo hujamwambia kitu yoyote. Hata kama umetoka naye kwa nyumba, ambia yeye anapendeza. Amen. Haleluya. Kwa sababu ya wageni labda ambao wametutembelea siku ya leo, ninawakaribisha katika nyumba ya Bwana. Karibuni sana katika kanisa letu, katika ibada yetu siku ya leo. Tunakupenda, tunawapenda. Mjisikie huru, mjisikie mahali pazuri. Hiyo kiti ambayo umekalia, kama haungekalia, Bwana asifiwe sana, ingekuwa hiyo kiti ingebaki bure, lakini kwa sababu umeikalia wewe ni baraka. Na ukitoka mahali hapa ukaweze kuhesabu baraka zaidi, kwa sababu umefanyika kuwa baraka kwetu, nawe pia ukabarikiwe zaidi. Amen. Amen. Mchana wa leo nina furaha ndani ya moyo wangu kwa sababu Mungu amenilinda. Bwana asifiwe sana. Nina furaha kwa sababu ya ulinzi wa Bwana na neema ya Bwana katika maisha yangu. Mimi singehesabika kitu chochote, lakini kwa sababu ya neema ya Bwana amenifanya niwe kitu, na hata mchana wa leo kupitia kwa neema ya nyumba hii, kupitia kwa baba yangu wa kiroho na mama, wamenipa nafasi nikaweze kusimama mbele yenu na nikaweze kuleta neno la Bwana. Yale ambayo naamini ya kwamba nitanena katika madhabahu haya siyo yangu, bali Roho wa Mungu anaenda kunisaidia na kuniongoza ili nifanye ama nitimize kusudi lake katika maisha yangu na katika maisha yako. Amen. Sitajihubiria, sitakuhubiria, bali pia nitajihubiria. Unapobarikiwa nami pia nikaweze kubarikiwa zaidi. Kwa majina, kwa sababu ya wageni, naitwa Pastor Vincent Sirima. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nimetoka mji wa Eldoret na habari njema. Amen. Habari njema ni ya kwamba Yesu yuko, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anainua, Yesu anaponya, anapeana hadhi, Yesu anafanikisha waliokata tamaa, Yesu anawapa tumaini tena. Amen. Na Yesu yuko pale kwa mambo makubwa peke yake. Bwana asifiwe sana. Usisikie watu wanasema nini, bali sikia Yesu anasema nini katika maisha yako. Usisikie yale ambao watu wanasema kwako, bali sikiza kile ambacho neno la Bwana linasema katika maisha yako. Amen. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu ambaye ameinuliwa. Wachana na yale ambayo watu wanasema. Sikiza neno la Bwana linasema nini katika maisha yako. Amen. So mchana wa leo ama dhuhuri ya leo, nina imani na nina imani ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Ambia jirani tunabarikiwa. Baada ya hii ibada, naamini ya kwamba kuna mtu anatoka katika one level to another level. Amen. Kama ulikuja ukiwa mgonjwa, tarajia uponyaji wakati ibada hii inaendelea. Kama ulikuwa umekata tamaa na jambo fulani, tumaini ya kwamba Yesu anaweza. Na ukitoka katika ibada hii, kuna kitu ambacho unakutana nacho ambacho sio cha kawaida. Tunahubiri Yesu ambaye sio wa kawaida. Umejua yule ambaye unamjua, labda unajua vile huwa anaenda, lakini yule ambaye nimetoka naye mji wa Eldoret hana mpangilio wowote wa kukubariki. Yeye akiingia anakubariki wakati unaofaa na wakati usiofaa. Amen. So tarajia mambo makubwa ibada hii inapoendelea. Kuna watu wanaenda kupona tu kwa viti ambao wamekalia. Kuna watu wanapata their destiny katika viti ambao wamekalia. Kuna mtu anainuliwa to another level. Usichukue ibada hii kama ya kawaida. Hii siyo ibada kama zingine. Amen. Ni ibada, sikia. Hakuna siku nyingine ambayo tunaye kuwa nayo kama hii. Na hakuna ambayo itakuwa kama hii. Hii ni siku special katika machoni pa Bwana. Amen. So chukulia hii siku kama siku ya maana kwako na ya faida, na siku ambayo imejaa ufanisi katika maisha yako. Amen. Nataka nikaweze kuongelea jambo moja ambalo ni kibali.
Ama favor. Amen. Ambia mwenzako kibali. Sikiza. Katika nyumba hii siku ya leo kuna mtu ambaye anaweza sema amekubalika. Bwana asifiwe sana. Amekubalika. Anaweza fika kwako na umkubali vile alivyo na umsikize. Amen. Na kuna mtu hata hutaki kumsikiza. Ni nini ambacho kuna mwingine anaweza sikizwa na saidike, na kuna mwingine hawezi hata sikizwa, hata hataki kusikizwa, hata mtu hataki kumsikiza. Ni nini ambacho huwa kinafanyika? There is a transition ambayo inatokea katika maisha ya binadamu. Wakati unatembea, wakati unafanya shughuli zako, kuna kitu ambacho kinafanyika katika maisha yako kinaweza fanya ukubalike ama ukataliwe. So, sitaki kuongelea kukataliwa, nataka kuongelea kibali, kukubalika. Amen. Kwa kizungu ni favor. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza ukawa uko na shughuli zako za hapa na pale, na hata uingie katika mojawapo ya maofisi na upate ile reception ambayo umepewa ama makaribisho ambayo umepewa sio yale ambayo ulikuwa unatarajia. The way umechukuliwa sio vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Unaweza ukaenda kuomba msaada ama kazi mahali, na jinsi ambavyo unapokelewa patikane ya kwamba hata sio matarajio yako kupokelewa kwa njia aina hiyo. Hiyo ndio tunaita kibali. That is now favor. Ukitoka pale, lugha ambayo utaongea lugha ya kwamba Mungu amenipa kibali machoni. Bwana asifiwe sana. Machoni pa wakuu ama yule ambaye nilienda kwake. Amen. Kibali ni kile kitu ambacho kinaweza kikakutendekea na kikupatie approval. Amen. Approval kwa mtu ambaye ulihitaji msaada kwake. Wengine wetu tunafanya kazi katika maofisi. Unaweza jikuta katikati ya wafanyikazi 100. You have been approved. Umepewa kibali. Mabosi wako wanapokuangalia wanaona mtu tofauti. Hawaoni yule ambaye wanamjua. Hawaoni tu plumber. Wanaona mtu ambaye anapendeza, mtu ambaye tabia zake ni nzuri, mtu ambaye anaweza akaweka hiyo kampuni katika another level. This is what we call favor. Amen. Another term that you can use when you wakati ambapo unafafanua jambo kibali ni ya kwamba you can use another term as approval. Amen. You have been supported. Amen. Umependezwa ama unapendeza machoni pa watu, pa mtu ama sehemu ambazo uko. Kuna watu wanapata approval ama kuna watu wanapata kibali hata sehemu wanazokaa. Kuna watu wanapata kibali hata kwa maplot ambayo wanaishi. Kuna mtu anaweza akaingia kwa plot, amen, na hata anapendezwa na landlord yake ama wake, na anamwambia ndugu, kwa miezi 2 hautalipa. Ni nini ambacho kimefanyika? Na wengine wanaombwa deposit, na wewe unaambiwa ishi miezi 2 na uanze kulipa. Kitu gani ambacho kimefanyika? Kuna kitu ambacho kimekuwa deposited in your life ambacho kinaitwa favor. You have been favored. Amen. Bwana asifiwe sana. So favor ni kitu ambacho kikiingia katika maisha ya mtu kitaonekana, hakijifichi. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ni mdogo hana mwili, kuna mtu ambaye hajanona sana, Kuna mtu ambaye hata hajavaa vizuri sana, kama approval ama favor ingekuwa mavazi, kama approval ama favor ingekuwa masomo, basi wengine kuna sehemu ambazo hawangefika. So wakati ambapo naongelea favor, usiangalie kisomo chako, usiangalie ile kazi unafanya. Amen. Usiangalie sehemu unazoishi. Favor can allocate you anywhere you are. Bwana Yesu atukuzwe. I want to speak to someone ambaye ana roho ama ana nia ya kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba leo inaweza ikaonekana mambo hayasongi, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa kibali. Kikiingia katika maisha ya mtu habaki vile alivyokuwa. Kuna mambo yanabadilika. Kibali kilimpata Daudi siku moja akiwa amesahaulika katika nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe sana. Kibali kikamuallocate mahali alipokuwa, hata baba yake mzazi hakujua yuko wapi, kwa sababu alikuwa kwa wilderness anachunga kondoo. Alikuwa msituni na haikujulikana hata ni msitu gani. Lakini kibali kikikuallocate hata ukiwa ndani ya shimo, neema imekuallocate. Baba, mambo lazima yabadilike. Amen. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mephibosheth kwa Biblia. Hiyo jina ni ngumu na ni jina ya ajabu ajabu. Lakini siku moja akiwa anakaa katika ukiwa kule Lodebar, Bwana asifiwe sana, Mungu akahusika na neema ya Mungu ikamuallocate katika sehemu tambarare. Jamaa hakubaki jinsi alivyokuwa. Akajiuliza ni